Guys, karibuni tena kwa mara nyingine. Ensure umelike video juu mambo inaendelea upande wa Tanzania. Guys, inatisha na kuambia, inatisha. Yaani vijana wa Tanzania wamejam, lazima mama aende one term. Nakwambia pale mambo yamechemuka na imemgharimu William Ruto kusignal Samia Suluhu ili kumake sure anazima kwanza all live streaming media, ndiposa wanapolisi waweze kukabiliana na hawa vijana. Without that, ulimwengu utakuwa unaangalia ni nini kinaendelea pale, kwa nini huyu mama anatumia police officers vibaya. Nakwambia kumechemuka watu wangu. Ensure tu umelike video ili kumake sure inafikia kila mtu. Unajua guys, Samia Suluhu huyu mama it's like anapewa tactics na President William Ruto. Unakumbuka ile wakati wa 25th of June 2024, first of all, maandamano ilishika moto Kenya. Gen Z waka occupy the parliament and William Ruto kufikia majioni saa 10 akajaribu kuamrisha all live streaming media services ziweze kuzimwa. Juu sasa ilikuwa police officers waanze kukabiliana na vijana. Hiyo tu ninakuanga lengo la kuzima media. Na ukiangalia pale even newspapers, hakuna mtu ameandika newspaper leo, hakuna kitu kimefanyika. Na hiyo yote ni amri walipewa kutoka majuu. And 25th of June 2025 pia hapa nchini Kenya, President William Ruto baada ya kurealize ya kwamba maandamano yameshika tena moto, even Sabasaba Day maandamano yameshika moto, so alijaribu kucommand, mkitaka ku make sure mna silence hawa vijana, first of all mzime nini? Mzime mitandao. Ilikuwa wakati ukipatikana una live stream na hizo ni national media, utakuja kuona ya kwamba mnazimiwa. Unaona, especially KTN News. Unajua hao watu wametishiwa sana. KTN wamekuwa wakitishiwa sana na serikali ya William Ruto, and that's why unaona William Ruto anajaribu kuconvince, anajaribu kusignal Mama Samia Suluhu kuzima all media zisiweze kuendelea ku live stream, juu inaonyesha mambo inafanyika pale, na wakati ambapo police officers wanaanza kuangamiza hawa vijana isikue inaonekana, juu atakuja kublemiwa pakubwa sana. Na sasa hivi venye tunaongea watu wameanza kuaga dunia because police officers wameanza hiyo kazi. Guys, nakwambia kumechemka.
Ya kijamii imezimwa nchini Tanzania siku moja tu baada ya maandamano yaliyotatiza shughuli ya uchaguzi mkuu nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa za shirika la AFP, huenda kumeripotiwa vifo kutokana na machafuko hayo. Magazeti pia leo hayajachapishwa huku vyombo vya habari vikiwa vimeepuka kutoa taarifa au matangazo kuhusu msukosuko huo. Makundi ya kupigania haki za kibinadamu yamekashifu kile wanachokidai kuwa matumizi ya nguvu kupita kiasi yaliyohusishwa na idara za usalama katika kukabiliana na waandamanaji hususan jijini Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan amelaumiwa kwa kuhujumu mirengo ya upinzani katika juhudi zake za kuwezesha kukistiri kiti cha urais ambacho anaongoza chama tawala cha CCM.
Silali asubuhi hii. Wananchi hawataki Mama Samia, wananchi wanataka haki yao, na jeshi limekuja kutupa sapoti. Jeshi liko sehemu ya wananchi, msiogope. Jeshi liko upande wa wananchi. Jeshi liko upande wa wananchi, msiogope. Wanajeshi tunawapenda sana.
Na ukiangalia pale raia ama wananchi wa Tanzania wamejamu. Wamesema tu liwe liwalo, lazima mama ataenda, lazima aende. Even if tutafanya maandamano for 5 days, even a week, we don't want to care about it. Unaona watu wangu, uchumi wa Tanzania unaenda kurudi nyuma venye tunaongea, because ukiangalia vitu zinafanyika pale, majumba yanachomeka. Unaona guys, airport tayari ishakuwa occupied, inaendelea kuchomeka, hakuna mtu anasafiri pale, magari hayakimbii. Unaona, because hawa vijana wako barabarani, hakuna maduka imefunguliwa. You can just imagine.
Bibia Kasongo huyo. Must go! Samia must go! Hana Suluhu huyu! Samia must go! Samia must go! Hana Suluhu huyu! Samia.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Pa mabomu basi nendeni mkalale mshughulikiwe na CCM. Watu wanaoogopa huwa wananyanyaswa. Mnaniambia, mnanielewa? Ukiogopa mabomu kalala nyumbani kwako usubiri kuchunwa ngozi na CCM. Tuache visingizio. Tuache nini? Hii tutakamatwa, tutafanya nini? Ndio. Kama hutaki kukamatwa, acha kulalamika. Acha kulalamika ukinyang'anywa ardhi, acha ukilalamika ukibanwa ziwani, usilalamike kabisa kwa sababu unaogopa kukamatwa. Mnanielewa? Tuache visingizio. Nchi haikombolewi kwa maombi. Nchi haikombolewi kwa kupiga magoti na kumwomba Mungu. Inakombolewa kwa mapambano. Mnanielewa? Mnaogopa, msilalamike.